Kuwa anwani yangu kale kafupi hivi keusi. Haleluya. Kwa hiyo ninaona na wewe watakuona yule mdada mweupe mwenye shingo ndefu, watakuona. Haleluya. Kwa tunaomba tu wastaarabu, tuko mbele ya kamera kushangilia, tunamshangilia Yesu kwa kumaanisha. Haleluya. Lakini pia nashukuru watumishi wa Mungu, baba yetu kutoka Kisaki. Baba tumemtambua kwa siku nyingi sana, kila tunapokuja maeneo ya huku huwa anakuwa pamoja na sisi. Baba, Mungu akubariki sana. Na hiyo ndo kazi ya Mungu baba. Utapeleka ripoti gani? Utasema hata kwamba nilisimamia vitu kaza na kaza. Haleluya. Sasa nataka tuzungumze kaneno kafupi tu, alafu tutaomba. Mwambie jirani tutaomba. Mungu anataka kuomba, watu wamuombe, ndio maana anasema ombeni bila. Sasa wewe ukome tuone kama utapata. Na kama unaona utapata, muulize Hana. Alikoma? Hana aliomba, aliomba, aliomba mpaka wakamwita mlevi, si ndio? Kumbe kuomba kama hujakuta mlevi utapata unachotaka. Hiyo ndio nakupa siri kabisa. Wewe unaombaga kistaarabu. Ukiomba asubuhi unasema jioni sitaomba. Sitaomba, nimechoka baba. Sawa, choka baba. Na kile utakipata baba. Haleluya. Mwambie jirani Mungu, mwambie jirani Mungu ulituma neno lake kumwokoa mwanadamu. Sema tena, Mungu ulituma neno lake kuniokoa mimi. Sema tena, Mungu ulituma neno lake kukuokoa wewe. Haya maneno niko nasema sio katuni. Yaani yaseme tu ninavyosema hivyo hivyo tu. Kuna nguvu. Sawa? Kuna nguvu. Sema tena, Mungu ulituma neno lake kuniokoa mimi. Alafu badilisha, sema Mungu amelituma neno lake kuniokoa mimi. Shangilia Yesu. Nitaomba maiki moja iwe kwa mtumishi wa Mungu huku kwa ajili ya kutusaidia kusoma neno la Mungu. Maiki kama yangu tu. Kamata maiki yangu tu kama yangu mtumishi, kama hii hapa. Ya, kama ina betri wekee betri alafu nafikiri kuja huko. So Yesu asifiwe sana. Unisikilize kwa makini, usishangae wewe nishangae mimi. Haleluya. Nishangae mimi, usishangae wale unawajua sana. Wewe nishangae mimi nao ukisikia usinishangae, usinishangae lakini nisikilize. Haleluya. Tunasema habari ya neno. Neno tunalila ama tunalisikia? Tunalila. Kuna mmoja amesema tunalila. Sawa tu. Lakini pia tunalila, tunalisikia.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo hapa unalila na unalisikia. Mtumishi wa Mungu mmoja mzuri atusomee Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Alafu tutaendelea.
Nitasoma Zaburi 107 mstari wa 20.
Anasemaje mtumishi?
Biblia inasema, ulituma neno lake,
Inasema nini? Anasema ulituma neno lake. Huyo ni Mungu. Kwa Daudi anasema ulituma neno lake. Yaani Mungu huwa analituma neno lake, okay?
huwaponya,
Kuwaponya
huwatoa katika maangamizo yao.
na kuwatoa katika maangamizo yao. Hebu rudia tena pale, uishie pale pale.
Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Unaelewa vile vitu? Mungu ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Haleluya. So Mungu anapotaka kumponya mtu kwa mantiki hiyo ama kwa maana hiyo, Mungu anapotaka kumponya mtu, sawa? Ulituma nini? Tuelewane. Mungu anapotaka kumponya mtu katika maangamizo yake, kumponya mtu katika magonjwa yake, ufanyaje?
Ulituma neno lake.
Hivi tunasikia sehemu fulani wanasema utuma pesa. Tunasikia sehemu utuma uponyaji. Haleluya. Lakini tunasikia ulituma nini?
Neno lake.
Sasa kuna watu hawapendi neno hapa. Haleluya. Kuna watu hawapendi neno. Wale watu watatoka kwenye ile maangamizo ambayo Biblia inasema. Unafikiri? Hawatatoka, kwa sababu neno ndo linawaponya watu. Haleluya. Ndio maana mtumishi wa Mungu ambaye uko hapa nakuja kukupatia kodi nyingine ya kukutoa sehemu katika ile changamoto yako. Penda neno la nani? Haleluya. Wangapi wanaamini hapo mwanzo kulikuwa neno? Biblia inasema hivyo. Wangapi wanaamini? Mwisho wa siku neno ni nani?
Yesu Kristo.
Neno ni Mungu afu ni Yesu Kristo, si ndio?
Amina.
Kwa Mungu akumtuma Yesu, lakini alituma hapo mwanzo alikuwepo neno. Kwa maana hiyo aliyetumwa ni neno, si ndio? Yesu ni nani? Ni neno. Na alivyotumwa akaja kuwaponya watu, si ndio? So nafasi yoyote Mungu anapotaka kumponya mwanadamu, ulituma nini?
Neno.
Sema jioni ya leo ipo neno la kuniponya.
Jioni ya leo lipo neno la kuniponya.
Jioni ya leo, sema kwa kumaanisha, mtumishi wa Mungu, jioni ya leo, ipo neno la kuniokoa.
Jioni ya leo. Jioni ya leo ipo neno La kuniokoa.
Kwenye mkutano huu, kuna neno la kuniponya.
Kwenye mkutano huu kuna neno la kuniponya.
Haleluya.
Amen.
Utakachofanya wewe ni kufungua masikio yako, macho yako, yani sikia kila kitu, pua yako yote ifungulike kwa ajili ya kusikia nini?
Neno.
Haleluya. Sasa hautakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, hautakuwa mwimbaji mzuri, hautakuwa na kanisa kubwa usiposikia nini?
Neno.
Neno. Kumbe neno ndo kila kitu kwetu. Kumbe Mungu anapotaka kuponya mwanadamu, atumi jambo lolote, analituma nini?
Neno.
Neno. Mungu akaona vema watumishi wa Mungu walikuwa wamekaa zao kule. Alafu watumishi wa Mungu wanakaa Dodoma, alafu Dodoma wapo jirani na bunge. Bunge la taifa la Dodoma la Tanzania. Wanakaa hapo wametulia. Wanakula maisha, wanaona tu magari, wanaona wazungu wanapita na kuja, kina Mama Samia wakija manini yao kila siku pale. Tunaona misafara, vinyola, tunavisikiliza. Haleluya. Lakini Mungu akaona sio vema hao watu wakae huko, akawakurupusha kule. Tumekuja njiani, tumekosa ajali nyingi mpaka tumefika hapa. Sisi hatuna cha kukupa, tulichokuletea ni neno. Achilia lile neno kwa siku hii tatu nne tunayo hapa, likakusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini neno litawasaidia? So unachotakiwa wewe kufanya ni kufungua nini?
Masikio.
Ulisikia nini? Haleluya. So mimi hapa nilipo, yule mama mliyemuona hajabeba muujiza mkononi. Mlimuona alivyopita alikuwa na muujiza mkononi? Mlimuona alivyopita alikuwa amebeba kibuyu fulani hivi. Okay. Labda mimi ndo nilikuja na Biblia tu. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu, tulicholeta sisi ni neno. Kwa ulishike hili neno ambalo litatolewa mahali hapa. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu alitaka aponywe na ukoma. Sikiliza, yule nabii akumwambia maneno mengi, alimpa neno, akamwambiaje? Akamwambia kwamba nenda kajioshe kwenye mto nini? Yordani. Haleluya. Okay. Lile lilikuwa ni neno. Alichotakiwa kufanya yule mtu ni kulitii tu. Haleluya. So linapokuja jioni ya leo neno, litakapokuja kesho, kwa wiki nzima hii kwenye mkutano, neno lolote litakalokuja, unachotakiwa kufanya ni kufanyaje?
Sikia.
Ni kulitii tu. Kumbe mtumishi akisimama anasema acha dhambi, unatakiwa ufanyeje?
Sikia.
Mtumishi wa Mungu akisema tutaomba, unatakiwa ufanyeje?
Tii.
Haleluya. Shida ya watu wengi kutokubarikiwa. Nyinyi naamini hata watumishi hao wamekaa hapa. Sawa? Watumishi wa Mungu wapo hapa. Wana neno la kuwapa na lingewasaidia kitambo. Changamoto yenu mkamati neno mkalishika na kuliapply. Ndio changamoto ya watumishi wa Mungu wengi. Haleluya. Hakuna cha ajabu watumishi wa Mungu wameleta. Lakini shida inakuwa ni pale wanaposema unakifanya au ukifanyi.
Haleluya. So unachotakiwa kufanya kwenye siku hizi, tii kile utakachoambiwa na mtumishi, tii kile Bwana atakachosema. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mpo hapa mtalisikiliza neno kabisa. Sababu yale magonjwa yako hayahitaji kuwekewa mikono, yanahitaji kusikia nini? Neno. Hiyo tu. Ule umaskini wako hauhitaji tuongeongee maneno mengi hapa, ulitii nini?
Neno.
Ibrahimu ili awe baba wa baraka, baba wa mataifa tunamjua. Mungu akwenda kumbariki, kumfanyaje wala kumfanyaje. Alichomwambia toka tu uende. Toka kwenu nenda katika nchi nitakayo kuonesha. Kutii kwa Ibrahimu ndio kubarikiwa kwa Ibrahimu. Haleluya. Watumishi wa Mungu, kitu ambacho tujaelewa ni kulitii neno la Bwana. Nikagundua ndio maana watu wengi tumebaki jinsi tulivyo. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu anaposema acha dhambi, unasema yeye ndo nani? Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema hivi kwenye Kutoka 28. Inasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti. Haleluya. Utakaposikia sauti kutenda na kufanya maagizo yote ninayokuagiza leo, ndipo baraka hizi zitafuatana na wewe, si ndio? Utabarikiwa sijui uingiapo, utokapo. Shida ni kusikia. Kwa hao watu wasiposikia vile vitu watavisikia kwa wengine. Ndio maana kuna utofauti. Israeli popote walikuwa wanapita, walifanya wonders, walipiga kabisa. Kama ni kupiga walipiga, kama ni kubarikiwa walibarikiwa. Mpaka mataifa mengine wanashangaa, wanasema hivi, tumesikia habari zao. Wanatoka huko, watu tayari wanasikia habari zao. Unajiuliza, hawa watu wanasikiaje habari za watu? Hawa watu wamemtii Mungu. Na ndio maana walipokuwa wamtii Mungu, Mungu alikuwa anatuma sometimes nyoka zinawala. Kumbe wewe uko hapo, yawezekana una kile kimagonjwa sababu kuna sehemu ya kumsikiliza Mungu. Hapa naanza kukupa dawa ya kufeli kwako na sababu ya kufeli kwako. Ndiyo wachawi wapo, lakini wachawi Mungu anawaruhusu wakupige kwa sababu hujamsikiliza Mungu. Si kwenye Biblia ipo hivyo? Yeah. Watumishi walikuwa sometimes hawamsikilizi Mungu. Mungu anatuma, anawaweka ndani ya mikono ya watumishi fulani wawatesi. Wamidiani wanawapiga. Haleluya. Kwa nini wanawapiga? Mungu anawatuma. So Mungu anaweza katuma wachawi wakupige wewe. Mungu anaweza katuma waganga, sio kwamba wana nguvu, lakini kwa sababu kuna sehemu ulifeli. Haleluya. Nini kifanyike? Kinachotakiwa kufanyika, sikia neno la nani? Sikia neno la nani? Okay. Mtumishi wa Mungu, tufungulie kitabu cha Isaya 38. Tutaanzia hapo moja tusikie. Pana jambo hapo. Sikiliza hii habari iko hapa, utanielewa.
Isaya 38.
Anza tu mstari wa kwanza.
Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Aha. Aha. Aha.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi.
Hebu anza mwanzo hapo, samahani kidogo mtumishi, okay?
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Okay. So tunasikia habari ya mtumishi ambaye ameugua, anafikia level anataka kufanyaje?
Kufa.
Kufa. Wewe hujafikia hapo, lakini mwenzetu alifikia level ya kufa. Sema kwanza kufa. Wewe angalau watu wamekosa chakula, sasa mwenzetu alifikia level ya kufa. Hey. Okay, Biblia inaendelea inasemaje?
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Isaya nabii naye alikuwa hapo Samuel.
akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Akasemaje? Bwana asema nini? Aha. Okay, mtumishi wa Mungu anatumwa na Mungu. Okay, haleluya.
Amen.
Anamwambia nenda umwambie yule Ezekiel ambaye anagonjwa anataka kufa. Okay. Kaseme ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, kama sivyo utafanyaje?
Utakufa.
Okay. Kwa kuna vitu vingine lazima utengeneze, usipotengeneza unafanyaje?
Nakufa.
Kwa kuna vitu watu wengi wameshakufa kwa sababu hawakujua kufanyaje kutengeneza. Haleluya. So tunamsikia mtumishi wa Mungu anatumwa akamwambia, huyo ni mfalme ambaye kaumwa hapo. Anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, kama sivyo utakufa.
Anaendelea anasemaje?
Biblia inaendelea inasema,
Aha.
basi Hezekia akajigeuza,
Okay.
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na katika moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Okay. Aha. Okay. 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 Sawa kabisa.
Hezekia akalia sana sana.
Ishia pale. So tunamsikia mtumishi wa Mungu hapa anaanza kulia. Haleluya. Jamani, peni amen yenu, amen yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha, mbona mpo makini sana? Au mnanisikiliza au ndo mnielewi? Mnanielewa? Sasa Biblia inasema ya kwamba huyu Ezekiel aliposikia habari ya kwamba atakufa. Kumbe kuna muda Mungu huwa anaua watu. Haleluya. Ulikuwa unajua hii taarifa? Kuna muda Mungu huwa anaua nani? Watu. Kumbe kuna muda, ndio maana tuelewane, kuna muda unaweza ukapita kwenye changamoto, kumbe ni Mungu anafanyaje? Ameruhusu. Kama Mungu anaweza akaruhusu mtumishi auawe, kwa Mungu anaweza akaruhusu pia upigwe. Haleluya. Mungu anaweza akaruhusu magonjwa ya kufanyaje, ya kupate. Inawezekana kabisa. Haleluya. Lakini mengi sio Mungu tu. So hii ya Ezekieli haikuwa wachawi, ilikuwa ni Mungu. Haleluya. So Mungu anamwambia kwamba tengeneza, la sivyo utakufa. So Ezekiel alichofanya akaanza kulalamika. Wewe unapopita kwenye changamoto, maybe ni Mungu ameruhusu. Shida ya kwanza unapopita kwenye changamoto, jitahidi kuelewa hii changamoto nani kaileta. Sasa watu wengi hawajui kuangalia nani kaileta. Mara moja wengine wanaanza kushambulia, napiga napiga napiga. Haleluya. Na kumbe ni ya Mungu. Ya Mungu hawaipigi, lakini ya Mungu anageuka ukutani. Haleluya. Ya Mungu hawaipigi, lakini ya Mungu anageuka ukutani. Unaanza kumkumbusha Mungu. Ezekiel hapa anamkumbusha Mungu ya kwamba unikumbuke kwa hiki na kile. Haleluya. Shida ya Ezekiel na mimi na wewe ni kwamba sisi tunapopita kwenye changamoto tunaanza kulialia. Lazima tuwe kama Ezekiel, tuwe tunamkumbusha Mungu, Mungu asistahili hiki. Mimi ni mtoto wako. Haleluya. Mimi sitakiwi kufa. Okay? Ndio maana Daudi anasema sitakufa nitaishi. Hakuwa anasema katikati ya askari, hapana. Anasema yeye kwenye chumba chake cha siri yupo na Mungu wake. Anasema sitakufa nitaishi. Anamwambia Mungu hapana, mimi sitakufa nitafanyaje? Nitaishi. Haleluya. Sikiliza sasa. Anaendelea anasemaje hapo? Hebu nipatie hapo. Jamaa anaanza kumkumbusha Mungu. Anamkumbusha, nikumbuke nilifanya hiki na hiki. Ndio maana hata nawe jitahidi kufanya jambo lolote, hata kanisani kwako, hata kwa mtumishi wa Mungu baba yako anayekuongoza, hata kwa watu yote, fanya kitu ambacho na utamkumbusha Mungu. Hii ni kodi ninakupa tu unapokuwa kwenye shida. Mungu hahitaji maneno mengi, anahitaji umkumbushe. Ndio maana kuna Samuel anasema njoni tufanyaje? Tusemezane. Kusemezana ni kuleta hoja, si ndio? Yeah, tunaleta hoja.
Amen.
Mimi nimefanya hiki, Mungu inakuwaje imekuwa hivi? Haleluya. Sikiliza anavyoendelea hapo, okay?
Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi
Akasema, anasema nikumbuke, kumbuka haya mambo niliyofanya.
kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli
Kwanza nimetembea kwa haki, sio tu nilitoa sadaka, lakini nimetembea katika kweli na kwa moyo mkamilifu, okay?
na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Sawa, endelea.
Hezekia akalia sana sana.
Huyu jamaa kalia sana, sikia maajabu.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
Neno la Bwana likamjia yule yule aliyekuja kusema kwamba utakufa. Tunasikia habari ya neno, okay?
nenda
Habari ya nini?
ya neno,
Ya neno. Mungu hakuja kama Mungu, lakini Biblia inasema neno la Bwana likamjia Isaya likasemaje?
nenda ukamwambie Hezekia,
Nenda ukamwambie Hezekia.
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako,
Anafanyaje huyo? Anasemaje? Nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako,
nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako.
tazama nitaziongeza siku yako. Ishia pale. Hebu rudia tena ile sita ile. Sijui ni tano.
Ni 5.
Okay, anzia hapo tena.
Enenda
Sikiliza kwa makini.
Enenda ukamwambie Hezekia,
Neno linakuja likamwambia Isaya, nenda umwambie Hezekia,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasemaje?
mimi nimeyasikia maombi yako,
Nimeyasikia maombi yako,
nimeyaona machozi yako.
nimeyaona machozi yako,
Tazama, nitaziongeza siku zako.
tazama nitaziongeza siku zako. Ishia pale. Haleluya. Tunaona hapa Mungu anatuma tena neno, ili neno liende likaseme na Ezekiel. Haleluya. Lilienda kusema na Hezekia ya kwamba Mungu ameona nini? Machozi yake, na amesikia nini? Hebu rudia tena hapo baba, hao watu wasikie vizuri kitu ninachotaka kumaanisha.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
Okay. Asema hivi, shika ya maneno.
nimeyasikia maombi yako,
Kwa mara ya kwanza Mungu amesikia maombi ya Ezekieli.
nimeyaona machozi yako.
Okay, jambo la kwanza Mungu anaosikia ni maombi. Haleluya.
Amen.
Ninaamini uko hapa umeomba kwa miaka mingi, umeomba kwa siku nyingi. Niko hapa kukuhakikishia ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Halo?
Amen.
Narudia kusema, najua umeomba kwa miaka, umeomba kwa miaka, umelia kwa miaka.
Mingi mingi
Niko hapa kukuletea neno hili linasema ya kwamba Mungu amesikia maombi.
yako.
Nilifikiri utashangilia, kumbe hujielewi. Anachofanya Mungu siku ya leo ni kutuma tu neno, na neno limekuja na watumishi wake. Sema neno limekuja na watumishi wake.
Neno limekuja na watumishi wake
Hili neno limekuja na watumishi wake. Neno hili kwa mara ya kwanza linakuambia ya kwamba Mungu amesikia maombi yako.
yako.
Mumeomba kwa miaka mingi watumishi wa Mungu, si ndio? Na mara nyingi ninaamini, sio nabii sana kihivyo, lakini Mungu ameniambia kakitu hapa. Kuna watu wameomba maombi miaka nenda miaka rudi, hawajapata walichokiomba, si ndio? Mpo hapa, si ndio? Kuna mtu aliomba ndoa na miaka kadhaa hajapata chochote. Kuna mtu aliomba sijui kazi hajapata. Kuna mtu aliomba kwa habari za magonjwa yake hajapata chochote. But I'm here, Mungu alikuwa anataka muda sahihi, alituma neno lake na neno hili limekuja, na Mungu anasema ya kwamba amesikia kilio chako, amesikia maombi yako. Bwana amesikia maombi yako.
Amen. Amen.
Nilizani utashangilia zaidi, nilizani utapiga na vigelegele kabisa, kwa sababu amesikia.
Amen. Amen.
Sema, Bwana amesikia maombi yangu.
Bwana amesikia maombi yangu.
Hebu rudia maneno haya, Bwana amesikia maombi yangu
Bwana amesikia maombi yangu.
niliyoomba miaka mingi.
Niliomba miaka mingi.
Bwana amesikia siku ya leo, na ndiyo maana amemtuma mtumishi wake kutoka Dodoma.
Bwana amesikia siku ya leo. Na ndiyo maana amemtuma mtumishi wake kutoka Dodoma.
Sema, kutoka Dodoma, ni kwa ajili ya shida yangu, ni kwa ajili ya changamoto yangu, ni kwa ajili ya yale maombi.
Kutoka Dodoma. Kwa ajili ya shida yangu, kwa ajili ya changamoto yangu, kwa ajili ya yale.
Haleluya!
Amen.
Bwana amesikia maombi yako. Haleluya.
Amen.
Yaani unaposema sema kwa kumaanisha, usikuwe kama wale wengine wamekaa wametulia. Neno la Bwana popote tunapotaka kulipokea huwa tunajiandaa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wa Mungu, sikiliza nikupatie maajabu ya kusimama na kushangilia hivi. Watu wote waliopata muujiza kwa Bwana ni watu walijua kuchangamkia ofa. Sema changamkia ofa.
Changamkia ofa.
Unamsikia huyu Zakayo, Mungu ama Yesu huyo anamtembelea. Haleluya. Anamtembelea ni kwa sababu alijua kuchangamkia ofa. Wakati wengine wamekaa majumbani kwao, wakati wengine wanazozana zozana kwenye vikundi vya watu hawamuoni vizuri, yeye akachangamkia ofa, akaenda somewhere akajiandaa. Haleluya. Kama wewe ulivyokaa tu pale, uko unasubiri kaneno ukapokee, unasubiri kaneno upige vigelegele, ndio mwenzako alivyofanya hivyo tu. Na kwa kufanya hivyo Yesu akamuona. Haleluya. Sio huyo tu, kumbuka yule mama mwenye kutoka damu. Biblia inasema kwamba watu wengi walimgusa Yesu, Lakini huyu alijiandaa akasema nikigusa. Wale waligusa bila kujiandaa baba. Ndio changamoto ya wale. Wale hawakujiandaa. Wale walikuwa wanagusagusa tu kwa vurugu. Lakini kuna huyu alijiandaa akasema nikigusa pindo la vazi lake naweza nikapata muujiza wangu.
Amen.
Naweza kupona. Haleluya. Na kupitia kujiandaa, Biblia inasema kwamba akagusa mpaka Yesu akasikia nguvu imepungua. Haleluya. Kumbe kuna kushangilia ama kuna kupokea mpaka Yesu mbinguni anasikia mbona nguvu imepungua. Kuna mtu kapiga vigelegele visivyo vya kawaida. Kuna mtu kapokea neno kuliko kawaida.
Amen.
Kuna mtu kapokea neno kuliko kawaida. Sema ni mimi ninalipokea neno ambalo Yesu amelituma kwa kanisa langu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu.
Ni mimi nimepokea ambalo Yesu amelituma kwa kanisa langu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu,
Mungu amelituma.
Mungu. Hallelujah.
Hebu mshangilie Yesu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachofanya hapa ni kukuandaa, kuna neno litakuja.
Amen.
Kuanzia leo hii kuna neno litaenda, kesho kuna neno litakuwepo, kesho kutwa kuna neno litakuwepo. Yaani hadi Sunday kuna neno litakuwepo. Na yote ni kwa ajili ya nani? Ya wewe. Neno lilivaa mwili, ndio hivyo Biblia inasema, si ndio?
Amen.
Neno lilivaa nini?
Mwili.
Okay, kumbe neno haliwezi kuja kama neno mpaka hapa likaingia ndani yako. Neno huwa linavaa nini? Na tunaposema habari ya mwili tunamzungumzia mtu, si ndio?
Amen.
Kumbe kuna Mungu kawatuma watu. Wale watu neno lipo ndani yao, na lile neno lazima litoke ndani yao likufikie wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sababu ninaposema kwa habari ya kulituma neno, watu wengi wanajiandaa kusubiri kusikia ni kitu gani. Hivi ni sauti itatoka mbinguni ikasema. Wamesahau kwamba neno lilivaa nini?
Mwili.
Mwili. Na hapa tuna watu walitutembelea wana mwili tu, hawana chochote. Wana nini?
Ana mwili.
Mwili tu. Lakini ndani ya mwili mnaua uzima.
Hallelujah.
Mnaua uzima kwa ajili ya magonjwa yako.
Hallelujah.
Ndani yao wamebeba suluhisho ya magonjwa yako.
Yes.
Ndani yao wamebeba suluhisho ya matatizo yako.
Yes.
Ndani yao wamebeba suluhisho ya ndoa yako.
Yes.
Ndani yao wamebeba suluhisho ya biashara yako. Ndani yao wamebeba suluhisho iliyokusumbua miaka nenda miaka rudi. Sema amen.
Amen.
Hebu mshangilie kwa Yesu. Mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia hapa habari ya Ezekiel. Biblia inasema kwamba huyu jamaa akamwambia ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Kumbe kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anasikia ni nini?
Maombi.
Sawa. Sasa wewe kama hujawahi kuomba usiku wa leo, nenda uombe. Mungu anahitaji kupitia mkutano kuwe 1 2 3. Sawa? Sababu Mungu anasikia tu nini?
Maombi.
Sasa wewe kama hujaomba, nenda ujiandae usiku wa leo, bado nafasi ipo. Haleluya. Mungu nataka hiki ili Mungu asikie, na ndio Mungu aje ajibu. Mungu ajibu kelele zako, anajibu maombi. Mungu ajibu lalamika yako, anajibu nini?
Maombi.
Si unasikia hicho kitu?
Amen.
Na ndio maana anasema hivi, ombeni pasipo.
Koma.
Nikagundua, kwa nini tuombe pasipo kukoma? Kumbe mo tunavyoomba na tupati, tunaendelea kuomba na tupati, kumbe kuna Samuel, kuna mtu anasikia maombi yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku itafika kama ya leo, atakuletea ujumbe ya kwamba Mungu amesikia nini yako?
Maombi yako.
Maombi yako. Haleluya.
Amen.
Na niko hapa kukutangazia ya kwamba Mungu anayemhubiri mama yangu, haleluya, Mungu anayemhubiri mtumishi wa Mungu, Mungu anayemhubiri watu wapakwa mafuta hawa, yule Mungu ana neno kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Yule Mungu ana neno kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema kuna neno juu ya maisha yangu.
Kuna neno juu ya maisha yangu.
Sema tena kuna neno juu ya maisha yangu.
Kuna neno juu ya maisha yangu.
Sema kwa nguvu, kuna neno juu ya maisha yangu.
Kuna neno juu ya maisha yangu.
Sema kuna neno juu ya maisha yangu.
Kuna neno juu ya maisha yangu.
Piga vigelegele tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Baba, hebu tusaidie kusoma tena andiko lingine hapa. Marko sura ya 10:46.